Rais mstaafu UHURU Kenyatta ajipata matatani baada ya mabilioni ya pesa zilizopotea na kuporwa siku za mwisho katika uongozi wake kufichuliwa. Karibu katika taarifa za RN Media na nakuomba uweze kusubscribe. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge amefichua kuwa sekta za mabilioni ya pesa ziliendeshwa siku za mwisho za utawala wake Rais UHURU Kenyatta. Njoroge alisema kwamba kulikuwa na njama ya kuvunja uchumi kama ilivyofanyika wakati wa sakata ya Goldenberg. Njama hiyo ilitekelezwa na baadhi ya maafisa wakuu kwenye hazina ya kitaifa ambapo mabilioni yalikuwa yakitumwa kwenye sekta kadhaa za kiuchumi kwa namna ya kujinufaisha. Alisema kwamba maafisa hao walikuwa wakilenga kujitajirisha na fedha kutoka mkoba wa umma siku za mwisho katika uongozi wa Kenyatta ili kuachia Wakenya mzigo wa kulipa mkopo huo. Njoroge alisema kwamba ilikuwa ni bahati walipata habari kuhusu njama hizo kabla ya maji kuzidi unga. Katika miaka 2 na 3 hivi tulikuwa na watu ambao walikuwa wakipanga kuturudisha kwenye sekta ya Goldenberg. Kama mnakumbuka kilichokuwa kikifanyika wakati wa Goldenberg, hicho ndicho hawa jamaa walikuwa wakijaribu kufanya, alisema Patrick Njoroge ambaye ni gavana wa Benki Kuu ya Kenya. Aliongeza kuwa ni vile hana ushahidi wa kutosha kuhusu yaliyokuwa yakiendelea, lakini akaiomba DCI kufanya uchunguzi zaidi ili wale ambao walitekeleza uovu huo kuchukuliwa hatua kali. Sitaki kusema mengi kwa sababu wataniuliza wapi ushahidi na nitasema sina kwa sababu mimi si idara ya kufanya uchunguzi DCI. Njoroge pia aliwaambia Wakenya kuwa serikali haitaweza kustahimili suala la kuomba mikopo kutoka mataifa ya nje, akisema kwamba ni mzigo mzito zaidi. Deni likizidi linafaa kutafutiwa suluhu ili lisaidie badala ya kugeuka na kuwa mzigo kwetu, alisema Njoroge. Matamshi ya Njoroge huenda yakazua hisia mseto kuhusu kilichokuwa kikiendelea siku za mwisho kwenye uongozi wa rais mstaafu UHURU Kenyatta. Ikumbukwe kwamba naibu rais Bwana Rigathi Gachagua hivi majuzi akiwa katika misa katika kaunti ya Kericho na rais ambaye ni William Samoei Ruto alishtumu utawala wa UHURU Kenyatta kwa kupora pesa za umma na kuacha hazina ya kitaifa kuwa tupu. Rigathi aliongeza kwamba alipata shilingi milioni 93 pekee, madai ambayo yalipingwa vikali. Naibu rais vilevile alimkashifu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kumtuhumu kwamba yeye ndiye alichangia pakubwa uporaji wa pesa kwenye utawala wa UHURU na kumrai aache kulalamika dhidi ya maisha ya Wakenya kuwa magumu. Aidha, Ruto ameapa kuwachukulia hatua kali wale wote ambao walihusika katika sakata ya wizi huo wa pesa. Hii ni njia moja ya kupambana na ufisadi. Wakati alipokuwa akikula kiapo, alisema kwamba atakabiliana na janga hilo ambalo limekuwa likikumba taifa hili la Kenya kwa miaka na mikaka. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili la sakata ya pesa kupotea katika siku za mwisho katika uongozi wa rais mstaafu UHURU Kenyatta? Weka mchango wako hapo kwenye comment section. Takuwa narejea taarifa zingine, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni RN Media, usikwende mbali.